Nasema familia ya Mkamba ipewe heshima katika nchi ya Kenya. Ile kura kidogo imefanya Ruto akuwe rais ni ile tulimgawia kidogo tu 250,000 ya Wakamba, kama si hiyo angekuwa rais leo. Kwa hivyo Wakamba wapewe heshima na Bwana Rigathi. Mambo ya kuleta matusi hapa Ukambani kila wakati, kama kura itaomba ya matusi, na sisi tunamwambia ya kwamba sisi hatutakuwa ati slaves ya Ruto na Rigathi milele na milele mpaka Yesu akuje. Hata sisi hii kitu wako nayo tunaitaka. Na 2027 tuko na nyinyi. Tuko na nyinyi kwa hii maneno. Na tumeambia Mheshimiwa Raila wakati huu aseme Kalonzo tosha, Ruto atakuwa nyumbani asubuhi. Na vile mmeweka serikali yenu na maliko na kukalia wananchi, hata niko mahali yako naona Mungu amesema Mene, Mene, Tekel, Uparsin kwa serikali ya Ruto na Rigathi. Kwa hivyo Wakenya wajikaze, hii wakati unakuja, Wakenya wajikaze, tunataka serikali a just government for the people of Kenya, not a just government for a few people, na sio serikali ya matusi. Kwa hivyo ukifika wapi hana habari, Wakamba tumechukua kura, tuko tayari. Vijana ambao wako 18 years, chukua kura 2027, Ruto na Rigathi nyumbani, kama wateremshi maisha ya Wakenya. Wakenya wameumia sana, umaskini ni nyingi, na wakiambiwa kila siku wamekuwa kama Farao, hawasikizi vile wananchi wanasema. Kwa hivyo tunaomba katika hii talks imewekwa, wahakikisha kwamba tumeamend Finance Act, tumeamend hiyo sheria, tumeteremsha mafuta ndio Wakenya waweze kwenda salama.